Na mtazamaji, katika ziara hiyo ya Rais William Ruto eneo la Kwale Alhamisi hii, ametangaza kuwa bunge la kitaifa litabadilisha sheria ili kuruhusu pesa zinazotolewa kama CDF ambazo hutumika na wabunge katika shughuli za maendeleo maeneo bunge yao ili kujenga vituo vya ICT maeneo bunge yote. Amesema vituo hivyo vitawapatia vijana fursa ya kujifunza masuala ya kidijitali ili wapate fursa za kupata kazi. Aidha, Rais Ruto ameonya wazazi ambao hawapeleki watoto wao shuleni kwa kusema kuwa serikali itawachukulia hatua kali.
Tumekubaliana na hawa wabunge wenu wote, wabunge wa Kenya sasa watabadilisha sheria wiki inayofuata, na watabadilisha sheria ndio iwezekane pesa ya CDF tuweze kutumia kujenga ICT hub katika kila ward ya taifa letu la Kenya. Ndio tupange vijana 300, 500 kwa kila ward waweze kufundishwa vile ya kutumia kompyuta na vile vile tuweze kuwapanga na ajira ya digital jobs in every ward in the Republic of Kenya. Tumetangaza ni hatia kwa mzazi kutopeleka mtoto wake shuleni. Tunataka kila mtoto aende shuleni kwa sababu tunaweka pesa nyingi, bilioni 650 ya Kenya tunaweka katika masomo ya watoto wetu. Kama tunaweka pesa kiasi hiyo, na wewe mzazi umezembea nyumbani, unaweka mtoto wako anachunga mbuzi ama anasijui anafanya nini nyumbani, wewe uko na makosa makubwa sana. Tutakushtaki kotini.